Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha.
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Haya ni makala maalum ya maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yakifanyika kutoka kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na kwa kuwa haya ni maadhimisho yanafanyika hapa, wapo wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika maadhimisho haya, taasisi mbalimbali, idara mbalimbali zinazoshiriki. Miongoni mwa taasisi hizo ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Wako hapa pia wakitoa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya fedha. Kumbuka tu kwamba uchumi hauwezi kuwa uchumi tu bila masuala ya kuzingatia afya.
Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tuko katika maadhimisho haya ya wiki ya huduma za fedha ambayo yanaandaliwa na Wizara ya Fedha na kujumuisha wadau mbalimbali. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF pia tunaona kwamba maonyesho kama haya ni fursa kwetu kwa ajili ya kuelimisha wananchi, kwa sababu tunafahamu kwa uhakika ya kwamba swala la bima ya afya na lenyewe linahusisha fedha, na hii inamsaidia mtu kuelewa ni namna gani ambavyo anaweza akatumia fedha zake kwa uthamani zaidi endapo atawekeza kwenye afya yake kwa kuwa na bima ya afya. Ninazungumza hivi kwa sababu tunafahamu wote kwamba ugonjwa unamjia mtu bila taarifa, na wakati mwingine unaweza kwa kufikia wakati hauna fedha mfukoni. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unaingia kwenye gharama kubwa sana za matibabu, na wakati mwingine hata kuanza kuomba kwa ndugu na jamaa wakuchangie ni kwa sababu kile kitu hakikuwa kwenye mpango wako, lakini kimetokea ghafla. Kwa kusudi hilo, swala la bima ya afya ni mojawapo ya elimu kuhusiana na masuala ya usimamizi wa fedha za mtu. Unapokata bima yako ya afya kabla hujaugua, unakuwa umechangia kidogo katika Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, lakini utakapougua utakuwa unapata matibabu hata kama wakati huo hauna fedha mfukoni. Hii iko kwa ajili ya wote. Kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, yako makundi mbalimbali ambayo tunayasajili ili kuwawe na bima ya afya. Tunalo kundi la watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi ambao wenyewe wanaingia kwa utaratibu wa mwajiri wao. Anachangia 6% ya mshahara, na 6% hii inaweza akachangia kwa kushirikiana mwajiri na mwajiriwa, au wakati mwingine mwajiri anaweza akachangia 6% yote ya mshahara wa mtumishi. Kwa kila mtumishi, yeye pamoja na familia yake wanakuwa wananufaika na bima ya afya. Lakini pia lipo kundi lingine la wanafunzi, wanafunzi wa vyuo kuanzia vyuo vikuu, vyuo vya kati, lakini pia viko wanafunzi wa shule za sekondari na shule za msingi na hata shule za awali. Wanayo nafasi ya kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa kuchangia 50,400 na wanaingia kwa ujumla wao kama shule. Na mfuko umeweka utaratibu mzuri wa kuwasajili watu wao. Kwenye vyuo sasa hivi tunakwenda vizuri na vyuo vinaingia, wanafunzi wanavyoingia kwenye chuo kujiandikisha kwa mwaka wa kwanza wanakata bima. Kama sasa hivi ni msimu ambao watu wanaingia na wanaingia wote kwenye bima ya afya. Kwenye shule za msingi, za sekondari na za awali pia tumeweka utaratibu ambapo wao pia wanaingia kwa ujumla wao kwenye kujisajili. Lakini pia liko kundi lingine sasa ambalo hili ni kundi la mtu yoyote binafsi ambaye anataka kujiunga bila kupitia utaratibu wa mwajiri ama shule. Yeye binafsi anaweza kaingia, yeye na mweza wake, yeye na familia yake, mpaka watoto 4 ambao wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo hili nalo ni kundi ambalo ni la hiari, mtu anaweza kuja kujisajili wakati wowote. Kwa kuanzia na katika vifurushi tulivyonavyo katika huu utaratibu wa watu binafsi, tunavyo vifurushi vitatu: Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya. Milango iko wazi sasa hivi kwa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa mtu yoyote kuja na kujisajili. Anapata bima ya afya na anaweza sasa kupata huduma za matibabu katika vituo zaidi ya 9,000 vilivyosajiliwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Na hii sio kwa mkoa tu aliyojisajili, bali kwa Tanzania nzima na hata Zanzibar. Kwa hiyo kusudi la serikali sio asilimia kadhaa, ni wote wawe na bima ya afya.
Sasa kwa elimu zaidi na kwa maelezo ya uhakika, taarifa sahihi, kwa wewe mkazi wa Arusha au mkazi wa mkoa jirani na mkoa huu wa Arusha, ipo ile mikoa jirani, basi fika katika banda hili la Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ili uweze kama kupata huduma yote unayohitaji. Na kwa mazungumzo hayo ndio tunakamilisha tafakari hii na Angela Mzirai, yeye ni meneja uhusiano kutoka katika mfuko huu. Hatuna la ziada, sisi popote tunakufikia na bado tunazurula kwenye maadhimisho haya kukuletea wewe elimu mbalimbali na taarifa sahihi kwako. Elimu ya fedha.
Msingi wa maendeleo ya kiuchumi.